Kiapo kinaweza kufunga macho ya mtu asione mafanikio nje ya mkoa fulani. Kiapo kinaweza kufunga macho ya mtu asiweze kuona kufanikiwa kuhusiana na jambo fulani. Ni kiapo. Kumbe uzao wetu ama ukoo zetu zamani zilikula kiapo kuhusiana na jambo fulani. Wakaweka kiapo, asitokee mwanangu yoyote wa kutoka nje ya mkoa wa Iringa. Na aweka kiapo leo, amekula kiapo. Watoto wanazaliwa uzao hadi uzao, hakuna hata mmoja anakuja Dar es Salaam. Kila mmoja akiwaza tu kuja Dar es Salaam anaona shida. Kila mtu akiwaza kuja Dar es Salaam anaona hakuna kufanikiwa. Kila mtu akiwaza kuja Dar es Salaam anaona hapa hamna kitu. Kumbe kuna kiapo kinafanya kazi mahali fulani, kwa sababu mtu alifunga uzao wake kwenye kiapo. Kiapo kina uwezo wa kupofusha mtu macho na asione mbele yake kuna nini, na wala hawezi kuona nuru. Ndio Nathani anasema kwamba tazama, baba yangu amelifadhaisha jeshi, ameweza kuifadhaisha nchi. Mimi tu nimeweza kula hii asali na macho yangu yametiwa nuru. Je, tu kila jeshi zima macho yetu yatatiwa nuru? Maana yake ni nini? Wale watu walifungwa kwa kiapo, wamechoka, wanateseka, njaa imewakamata, hawana nguvu, mbele wanaona giza tu, lakini wamekazana tu. Kumbe kuna kiapo. Wao hawajui nguvu zimeishiwa kwa sababu gani, hawajui macho hayaoni kwa sababu gani. Kumbe kuna mahali kiapo kinafanya kazi. Unaweza ukaona katika maisha yako leo, kila ukitaka kufanya jambo fulani unashangaa hali ya kusita na kujiria. Kila ukitaka upige hatua sehemu fulani huoni mafanikio. Kila ukitaka ufanye biashara fulani unaona kushindwa tu. Umejikusanya, baada ya muda fulani ukatiwa moyo na rafiki zako ukasema naanza kesho. Unataka tu kuanza tu, unaona mabalaa ambayo hayaelezeki. Kumbe kuna kiapo kinafanya kazi mahali, wala si hali ya kawaida. Unaweza kusema jamani, labda amani ya Kristo. Sio amani ya Kristo. Kuna vya amani ya Kristo, lakini kuna mahali viapo vinafanya kazi, vimepofusha macho ya watu, wala hawawezi kuona fursa, hawawezi kuona mafanikio, hawawezi kuona kuweza. Ni kwa sababu kuna mahali kiapo kiliapiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hoje kuona mtu leo anawaza kutaka kufanya biashara fulani, anawaza kabisa na akapanga proposal yake vizuri, akapiga plani zake pale vizuri bila wasiwasi, na akawaza kwenda kuchukua mkopo benki, akaenda hadi benki akapewa na mkopo. Kesho tu anataka kuanza, anataka kuanza biashara, anaanza kuona hasara tu katika mauzauza. Kwanza picha linaanza usiku tu, ametoka kuchukua mkopo benki, analala usiku, anaota na ndoto, anaota hasara ile biashara anataka kufanya. Hii anaamua kusita. Sasa hata mtu akisita, hata mkopo tena hawezi kurudisha tena benki, anaamua kwenda kununua nguo. Kiapo kimepofusha macho kabisa ya watu, wala hawezi kuona jambo. Waje kukutana na watu leo, wanawake wanakuambia mimi sina mpango wa kuolewa, ndoa ni shida na matatizo na majanga, sitaki kuolewa, nitaishi mwenyewe. Kuna mwingine unaweza kuchukulia ya kawaida, kumbe kuna kiapo mahali kinafanya kazi. Kila akiwaza kuolewa, kila akiwaza ndoa, anaona majanga na matatizo. Mtu anakataa kuolewa. Hujawahi kukutana nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, ashukuriwe Bwana. Na ndio maana tuko kwenye ibada hizi. Kila viapo vilivyopofusha macho yako usione fursa ambayo Mungu ameleta mbele yako, tunakwenda kuviondoa hivyo viapo katika jina la Yesu ali hai. Na utashangaa baada ya maombi haya, macho yako yataanza kuona vitu ambavyo Mungu alikusudia uweze kuviona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mwingine anaingia kwenye ndoa tu basi limradi tu, ila moyo wake wote anaona majanga kwenye ndoa. Hey, niingie tu basi nitafanya kwa sababu nataka mtoto nizae basi, lakini wala sina mpango. Kiapo kina uwezo wa kusukuma mtu kumpressurize katika moyo wake kufanya kitu ambacho hata huwezi kukifanya au ambacho hutaki kukifanya. Ni kwa sababu nikwambia kiapo kinaambatana na nguvu aidha ya Mungu au ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiapo. Sasa wengine unasikia tu mabinti wanaikana tu ahadi na mpenzi wake, hata uchumba bado, mimi sitakuacha wewe, ndio mke wangu, na hapa kabisa nakwambia sitakuacha wewe, ndio mke wangu mtarajiwa. Baada ya mwezi anamtumia message, Bwana mimi naye nimeona basi naona uendani na mimi. Wanaachana naye ila kiapo kinafuata. Na hapa ndo mabinti wengi hadi leo hawaolewi. Kwenye ulimwengu wa leo nafsi yako imefungwa, imefungwa na Juma, imefungwa na Athmani, imefungwa na Josefu, imefungwa na Joji, imefungwa na James, imefungwa na nani. Kila kijana kafunga nafsi yako. Umefuka umri wa kuolewa, wanaume hawaji. Binti, usikubali kufanya kiapo na mtu ambaye sio nje ya agano la ndoa. Usikubali. Ishia tu mwambie nakupenda kweli, nakupenda. Sio kwamba sio halai. Na hapa sitakuacha, ni yani wewe ndo pekee yake, sijaona mtu mwingine dunia nzima. Matokeo yake ukifika muda wa kutaka kuolewa, kila mwanaume anakuja kwako unamuona na kasoro, unamuona mbaya. Ni kwa sababu kuna mtu ulishamwapia ukamwona ndio mpenzi wako, ndio mzuri kuliko dunia yote. Na hapa ndo watu wengi hawaoi na kuolewa, ni kwa sababu kuna maagano waliyoweka. Na vijana wako, vijana wengine wataalamu wa kuchumbia kila binti. Umeenda Dar es Salaam umechumbia Mwajuma, umeenda Mbeya ukachumbia sijui Anukisie, ukaenda sijui Kigoma ukachumbia Mariamu, ukaenda kila mahali umechumbia, afu baadaye wote unawaacha. Ingia tu viapo, utaona wakati ukifika unataka kuoa ndio utaona balaa lake. Alafu unamwacha binti watu unamtelekeza tu from nowhere. Umempata Irene, unaamua kumtumia message Viki ya kutaka kumwacha, unamtafutia kisababu tu. Nimekupigia simu ya mchana asubuhi, na tangu mchana simu yako iko busy, kwa mimi nawe basi. Kumbe ushampata mwingine Irene huko. Unatafuta sababu ya kumwacha. Binti au kijana, msiwekeane viapo hata mara moja. Kiapo kiache kimoja tu wakati mnafunga ndoa madhabahuni, ndio ule kiapo mahali hapo. Ila mapenzi ya uswahilini uchochoroni kuachana nayo, hamna kitu kule. Tena viapo hivyo ndio nguvu ya kipepo inavisimamia kweli kweli, inavifuatilia. Unafika muda wa kutaka kuolewa, hata uvunji viapo wala uvunji maagano mlokubaliana. Na kuna wengine mmekula yamini hapa na wapenzi wenu. Wewe kula tu yamini, ikifika muda ndio utaelewa balaa lake. Kwa sababu gani? Kiapo kinapofusha macho ya mtu. Kinapofusha macho huwezi kuona jambo fulani. Ndio tunaona hapo Yona anasema hivi, macho yangu yametiwa nuru baada ya kuvunja hichi kiapo. Maana Sauli aliwaapisha jeshi lake kiapo ambacho sio sahihi, kiapo kibaya kile. Jeshi zima liko dhaifu, haliwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Jambo la kumi. Jambo la kumi. Kuna kiapo kingine kinalazimika kuingiza uzao wako kulingana na ukubwa wa kitu unachopewa ama unachohitaji. Kuna viapo vingine vinalazimika kuingiza uzao wako kulingana na ukubwa wa kitu unachopewa ama unachohitaji. Na hapa pia ndio kwenye msingi wangu ama kwenye mzizi wangu wa somo langu hapa tukapapige mpaka hadi kieleweke. Kwa sababu kuna uzao, kuna koo zetu, kuna familia ziliapa kwenye mizimu huko ya vijijini, ziliapa kwenye mamilima, ziliapa kwenye mapango. Baada ya kuapa analazimika aingize uzao wake wote. Ndio Biblia inavyosema. Angalia Biblia inavyosema ni nini? Mungu alivyoweka kiapo na Ibrahim, hakuweka tu na Ibrahim peke yake. Akamwambia naweka kiapo kati yako wewe na kiapo changu nitakifanya kuwa imara na uzao wako wote. Ibrahim hana hata mtoto wakati huo. Mungu anakula naye kiapo.
Kwa Ibrahim, lakini uzao wake wote Ibrahim unaingizwa, hata mtoto ana. Wengine hapata kabla mjaolewa wala hamna hata wachumba mkala kiapo. Na hapa ndio wale wazazi unaosikia kuna bibi au babu anamuita mtoto wako mchumba, mchumba, mke wangu, mume wako, mpige marufuku kwa jina la Yesu. Usikubali. Kwa sababu kuna mwingine anaita kumbe ana maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unachekelea tu, mchumba wako yule kaja kusalimia, kakutana kwa zawadi. Mchumba kafie mbali huko, hakuna mchumba hapa, huyu ni mtoto. Kuna bibi mmoja kule mtaani alikuwa na tabia kumuita mwanangu mchumba, mume wangu. Nikamwambia mke wangu, marufuku hata mtoto kumpitisha mbele ya huyu bibi hapa. Na wakati mimi nikimsalimia nikiwa napita na mwanangu, anamuita, mume wangu, najifanya kama sijasikia. Napitiliza, tunafuta kwa jina la Yesu, hakuna cha mume hapa. We mzee. Ndio maana yule binti kakuwa mtu mzima, watu wote wanamfuata wachumba ni vibabu tu. Vibabu, hakuna hata kijana anayemfuata kwenda kumchumbia. Mama, hii kila mchumba anayenifuata ni babu tu ana mvi. Mimi nadhani mvi za ukoo, na mkubali kuja kumuuliza umri wake, ana miaka 60. Sasa kumbe tangu utoto ulikuwa unaitwa mchumba ama mke wangu ama mume wangu na vibabu. Mama, usikubali tena, mkemee. Mwambie mtoto wangu sio mchumba wala sio mume wako hapa, huyu ni mtoto. Mwite mjukuu, kama huwezi kumuita mjukuu mwite jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki mambo hayo. Hekima, hakuna cha hekima hapa. Azae wa kaka mwite mume wake. Na ndio maana angalia leo kizazi cha leo. Angalia kizazi cha leo. Utashangaa bibi wamefunga ndoa na kijana mdogo tu. Watu nyakati za mwisho huwezi jua. Huwezi jua kuna maneno gani yatamkiwa kijana alikuwa mtoto mdogo. Hamjasikia leo? Hamjawahi kuona mtu mzee kabisa bibi anafunga ndoa na kijana miaka 25? Mbona zipo zinaruka kwenye mitandao? Mnatafuta leo mchawi ni nani? Kumbe kuna viapo kadha wa kadha, mabibi matupu walikuja kumuita. Tena mabibi wengine maganga ya kienyeji. Kiapo kinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kiapo kina uwezo wa uzao mzima ukaingizwa pale. Na hapa ndio maana yangu ya kiapo na maagano ya uharibifu. Kwa sababu although kabla hatujazaliwa, kabla hatujaumbwa, vizazi vyetu karne nyingi zilizopita, Ukristo ulikuwa bado hujaingia na walikuwa bado hawajamfahamu Mungu. Tunajua kabisa walikuwa wanaabudu mizimu, kila kabila na kila mkoa kulingana na imani zao. Kila mmoja alikuwa anategemea miungu na walikuwa wanafanikishwa sana. Kwa hiyo kipindi kile babu fulani fulani anaenda kutaka nguvu fulani, nguvu ya kushinda vita, anataka nguvu ya kufanikiwa kuwa na mifugo mingi, anataka nguvu ya kufanikiwa kuwa jasiri, kuwa hodari, anataka nguvu kwa shetani. Shetani anamwambia lazima tuwekeane agano mahali hapa. Baada ya kuwekea agano tunaweka kiapo, utanipatia nini? Wale wazee wanakuweka kiapo, mimi nitahakikisha kila mtoto wangu wa tano atakuwa anakufa, utamchukua kama kumla nyama. Unashangaa uzao mwingine, mtoto baba mdogo, mtoto wa tano alifariki, na baada ya mtoto wake kukua, mtoto wa tano akafa. Ukichunguza vizuri, kila mtoto wa tano anakufa. Kumbe kuna kiapo mahali fulani kinafanikiwa. Ni kuna mzee aliingiza uzao kulingana na kitu alichopewa na shetani. Kwa hiyo anakula kiapo mahali pale. Bwana, mimi katika uzao wangu kila mtoto mmoja wapo atakuwa ni mganga wa kienyeji, atakuwa anafanya kazi ya kurithi mikoba. Leo unajitafuta utatoa mchawi nani? Nani anakufuatilia habari za uganga wa kienyeji? Kumbe kuna viapo vinafuatilia. Ni kwa sababu kuna mtu aliingiza uzao wake. Kiapo kina uwezo wa kuhama kizazi hadi kizazi. Kiapo wakati mwingine mtu ana uwezo wa kuingiza uzao wake wote kwenye kiapo. Ni mpaka atokee mtu wa kusitisha kile kiapo. Na hii ni changamoto kwa wale ambao Ukichunguza ukoo wenu mzima uliokoka ni wewe peke yako, una kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako una kazi ya kufanya. Kabisa. Kuna familia zetu wengine wameneemeka. Unakuta kirudi nyuma babu yake aliokoka, baba yake naye ameokoka, na yeye ameokoka. Wengine sisi ndio mtu wa kwanza kuokoka. Kwa hiyo una kazi ya kupiga viapo vya kila namna na maagano mpaka aweze kuachia ukoo na familia yako. Ukifanya mchezo, uzao wako utakaouzaa hicho kiapo anakifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama kwenye ukoo wenu peke yako ndio umeokoka, hakikisha unakuwa na maombi ya kimkakati kuhakikisha mpaka ndugu zako wengine nao waokolewe. Ukilala hiyo kibarua mtoto wako ana kazi ya kukibeba. Wengine wameokoka, unakuta anacheka cheka, nimeokoka peke yangu, asante Yesu, naenda mbinguni. Unaenda mbinguni, kuna hatari hata unaweza usifike huko mbinguni. Maana viapo vitakapo kusonga songa mpaka mwenyewe utaomba po. Picha linaanza kwanza, umeokoka tu, ukoo mzima unakusonga. Wewe umeenda kwenye imani gani hiyo? Dini gani hiyo umeifuata? Hakuna kwetu mlokole hata mmoja. Angalia babu yako hakuwahi kuwa mlokole. Dini gani umeifuata? Imani ya kulialia. Waambie ndio, hata kama kwa hata mmoja, mimi ndio mtu wa kwanza na mimi ndio nitakayeleta ukombozi katika ukoo wangu katika jina la Yesu. We ndugu tunakusonga ti na mimi basi jamani, ndugu amenisonga. Kwa hiyo basi tena wokovu basi. Hey! Kwanza picha linaanza ukiokoka tu, mashetani yote anapewa taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, kuna mmoja amechoropoka kwenye kiapo, anataka kukiacha kiapo. Taarifa ndio maana angalia, unaweza kuokoka Dar es Salaam, ndugu yako Kigoma, unajiuliza kapataje taarifa, unashangaa umepigiwa simu. Wewe umeokoka, unaanza kwenda kanisani wewe. Unajiuliza wamejuaje hawa? Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna wasimamizi wa viapo. Mtu anapookoka kwenye ulimwengu wa roho kiapo kinadai. Wanasema kuna mmoja ametoka kwenye kiapo. Inakuwaje mtu huyu ametoka kwenye kiapo? Mfuatilieni mpaka arudi. Ndio maana ndugu atakusonga. Wewe jiulize. Jiulize. Ukienda klabu ndugu hawakusongi. Ukienda disco ndugu wala hawakuzongizongi. Ukienda kwa kaka kienyeji sana wala ndugu hawakuzongi. Ukiwa mlevi wala shega tu fresh mnakula na tano. Ila ukiokoka tu, yaani ukiokoka tu ni balaa. Jiulize kwa nini? Shetani anafuatilia. Akikutazama inakuwaje? Inakuwaje anataka kutoka? Na kati mimi babu yake watano kuzaliwa nyuma yake ukoo mzima alinikabidhi, inakuwaje anataka kutoka hivi hivi huyu? Unaanza kusongwa kila kukicha, kiapo. Na wakati mwingine hata ndugu nao hawajui kwa nini wanakusonga. Ni nguvu zilizoko nyuma ya vile viapo zinawasukuma wale kukusonga songa. Hivi kwani umeokoka? Kwani tutakutenga ndugu zima? Waambie nitengeni. Nimeamua kumfuata Yesu, hii gari hairudi nyuma mpaka kieleweke. Utashangaa baada ya muda nao wanaanza kupiga saluti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengi sana sisi tuliokoka, hamna hata mmoja kwa kukubalia, hata ndugu zako hawakuelewi. Ila komaa na una kazi ya kufanya. Ukiangalia kushoto kulia, hakuna kaka yako wala mdogo wako aliyeokoka, una kazi kubwa ya kufanya. Kuna wengine wamepata neema, baba kaokoka, tena mwingine alitumika kwenye uchungaji at least. Ila sisi wengine tuna kibarua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae kizembe, gangama mpaka unahakikisha ukoo wako wote unautoa kwenye viapo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo lingine, kiapo kinaweza kikatumika kuapa kwa ajili ya mema au kuapa kwa ajili ya ubaya. Kiapo kinaweza kikatumika kuapa kwa ajili ya mema au kuapa kwa ajili ya ubaya. Mambo ya Walawi Sura ya 5 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakaolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uwezo mtu anaweza kaapa kwa jambo jema au akaapa kwa ajili ya uovu. Na hapa pia ndio kwenye mzizi wangu nataka tukapapiga mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Kwa sababu mtu ana uwezo wa kuapa. Mtu anaapa mahali, anaapa kwenye miungu yake kuhakikisha mama fulani hazai, na alifunga tumbo lake, ninaapa, anaapa tumbo la mama fulani lisizae. Ameapa kwa ajili ya uovu. Mtu anaapa anasema nahakikisha mpaka kila mzaliwa wake wa kwanza atakayemzaa ninamlamba, namtoa sadaka kwenye miungu yangu. Wewe hujui hili wala lile, unashangaa kwenye ukoo wenu kila mtoto wa kwanza anaanza kuzaliwa lazima afe. Kumbe kuna watu wameapa mahali, wameapa kwa ajili ya uovu. Na hivyo ndio viapo ambavyo nataka tukaweze kuvishughulikia katika jina la Yesu. Iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe kila namna, aliapa uovu, aliapa ubaya kwa habari ya maisha yako ili uharibikiwe, kwa jina la Yesu tunakwenda kukatisha hivyo viapo katika jina la Yesu aliye hai. Viapo vyovyote vilivyo vibaya, viapo vyovyote vilivyo na namna mbaya, viapo vyovyote vilivyo na uharibifu ambavyo vinakufuata kwenye maisha yako, tunakwenda kuvinyamazisha kimya katika jina la Yesu aliye hai. Wewe jiulize, kuna mtu mahali anaapa kwamba uko fulani uumwe, ukienda hospitalini hakuna ugonjwa unaonekana, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe kuna watu wameapa mahali wakatoa na sadaka, wakaapa mpaka wakuue, mpaka wakondoe duniani. Wewe unalala tukizembezembe. Kuna wachawi wameapa mahali, lazima uweze kuvivunja hivyo viapo vya uharibifu, ni viapo vya uovu. Nami nimekusudia, nimesimama katika zamu yangu katika jina la Yesu aliye hai. Tutatumia nguvu za Yesu Kristo, tutatumia nguvu ya msalaba, tutatumia damu ya mwanakondoo, tutatumia jina la Yesu Kristo aliye hai, tutatumia upanga wa Roho kuhakikisha kila viapo na maagano ya uharibifu tunayavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.